Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma ambayo kaipokea al-Imam al-Bukhari na vile vile al-Imam Muslim, kuonyesha neema aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kapewa neema ya utume, neema kubwa. Na neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi, ikiwemo neema ya utume kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaishi katika mji wa Makka miaka 40 ndio kapewa utume. Kafikisha yale aliyoamrishwa na Allah, fasda'a bima tu'mar. Sasa fikisha. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaanza da'wa. Kaishi katika mji wa Makka miaka 13 anawalingania watu. Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha sasa ahame katika mji wa Makka, ahamie Madina. Watu wa Makka wazawa wamekataa neema ya Allah, watu wengine wameikubali. Na ndio Waswahili wanasema ya kwamba mtume hakubaliki kwake kwao, msomi hakubaliki kwao, anapigwa vita. Unakuta kijana ameenda kusoma, alhamdulillah, Allah akamjalia akasoma, anarudi sasa katika mji wake kuwalingania watu, watu wanampiga vita, hawamtaki. Subhanallah. Wanasema msiji kutuharibia dini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtu anawaelekeza watu, qala Allahu qala rasul, Allah amesema hivi, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelekeza hivi, wanasema hatutaki. Mbona sheikh fulani hajatuambia? Sisi tutafuata mila ya wazee. Subhanallah. Yale yale maneno ambayo walikuwa wakisema washirikina zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo maneno ambayo yanasemwa na baadhi ya Waislamu zama tulizo nazo. Kumwambia hili swala halifai, sema hapana, toka zamani wazee wetu walikuwa wanalifanya hili. Ndiyo hoja, wazee ndio kipimo. Wakati Allah ameeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kiigizo wa kuangaliwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio wazee. Sasa mzee wako na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani mzee zaidi? Babu yako wewe na Mtume, nani babu zaidi? Ikiwa kama hoja ni kuangalia wa zamani, nani wa zamani zaidi? Watu wa Maka wakakataa da'wa, wachache walikubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa na Allah aende Madina. Watu wa Madina wakaikubali da'wa, Answar. Na wewe mfano ukijiita mimi ni Answaru Sunna, yatakiwa utetee sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anafuga ndevu, acha ndevu. Mtume alikuwa ananyoa masharubu, toa masharubu, punguza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavaa nguo fupi, na wewe vaa nguo fupi. Mtume wake zake walikuwa wanajistiri, na wewe mwanamke wa Kiislamu jistiri. Miaka 10 anawalingania watu katika mji wa Madina sheria. Sasa baada ya hapo miaka 40 utume, miaka 13 akiwa Maka, miaka 10 akiwa Madina, jumla miaka 63 dini imekamilika. Kafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kazaliwa siku ya Jumatatu na kafa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Jumatatu, baada ya kukamilisha yale aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala yafikishe. Na baada ya kuona sasa Uislamu umekamilika, hapahitaji ziada tena, ndio Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aende katika mji wa Makka afanye hija ya mwisho siku ya Aljumaa. Allah anamtuma Jibril alaihi salam katika mji wa Makka amwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam wahai kwamba alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Leo, kuanzia leo dini Allah ameikamilisha. Neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ameitimiza kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na Allah yupo radhi. Allah karidhia ya kwamba Uislamu ndiyo dini iliyokuwa sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka dunia ameshafikisha ujumbe. La msingi ni kufuata maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi.